Diamond Platnumz inaonyesha kwa kiasi kikubwa sasa ameamua kumsupport baby mama wake HamisaMobetto kwa nguvu zote, na hii ni kupitia biashara yake ambayo anaifanya ya Mobetto Styles, ambapo anavalisha watu mbalimbali. Amekuwa akiuza nguo za aina tofauti tofauti, au sio? Sasa unakumbuka kwamba tarehe 18 ya mwezi wa 7, siku ya Zuchu tunasema pale Mlimani City, Diamond aliingia na akaweka wazi kwamba mavazi ambayo aliyavaa siku ile yalikuwa yametoka kwa HamisaMobetto, yani Hamisa ndiye ambaye alimvalisha. Sasa haijaishia hapo, hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza ama tu ni mwanzo wa kumshow love ama kumsupport. Imeendelea vile vile kwenye harusi ya Esma Platnumz. Of course unakumbuka wakati Diamond anaingia alikuwa amevaa suti ya maroon full juu mpaka chini, au sio? Lakini baada ya muda akaja kubadili nguo na kuvaa hayo mavazi ambayo unayaona hapo. Na yeye mwenyewe ameweza kushare hiyo picha kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika, hakika ilikuwa ni siku ya faraja, shukrani kwa vazi hili la pili Mobetto Styles. Akamtag Esma pamoja na Msizwa ambaye ni shemeji yake, alafu wedding hashtag Esma and Msizwa wedding. So unaona kabisa kwamba hili ni vazi la pili ambalo HamisaMobetto anamvisha Diamond Platnumz. Ndo pale pale narudi kusema kwamba Diamond sasa hivi ameamua kuonesha ama kuweka nguvu kidogo katika kumsupport baby mama wake, kwa sababu unaona Hamisa ambavyo amekuwa akipambana kupush biashara zake, na Diamond kwa platform alionayo ama nguvu yake tu alikuwa anatosha vile vile kumsupport kwa kiasi kikubwa na biashara yake ikazidi kufanikiwa zaidi, au sio? So ndio hicho kitu ambacho unazidi kukiona kwa HamisaMobetto na baby daddy wake. Unakumbuka hata kwenye interview ambayo aliifanya ya mwisho Hamisa kupitia Big Sunday live show, aliulizwa vile vile, kwa sababu watu wengi walishaanza kuweka question mark, pengine mahusiano ya kimapenzi yamerejea baada ya hii love ya kusapotiana kuanza kuonekana, lakini yeye akaweza kusema wazi kwamba wanalea mtoto, haya mengine ni biashara tu, au sio? So ndo kitu ambacho of course kinaendelea kuonekana kati ya baba na mama Dylan. Kitu ambacho unakiona hapa, nadhani uhusiano huu kama utaendelea kubaki hivi, wataweza kufanya vingi vikubwa ambavyo vitamnufaisha sana Hamisa, kwa sababu unaelewa Diamond amefanikiwa sana, na kwa nafasi alionayo nadhani kama ataamua kweli kumshika Hamisa kibiashara kwenye biashara zake, biashara ya Hamisa nayo ni kubwa sasa hivi, lakini kama nguvu ya Diamond itaendelea kuonekana na ataendelea kumsapoti, basi itaweza kufika mbali zaidi. Naona the way ambavyo Hamisa anapambana sasa hivi kuuza hata nguo zake Afrika Mashariki. Kuna muda anaposti kwamba anatuma nguo Kenya na tayari ameshafungua branch Kenya. So ni movement kubwa sana ama movement nzuri ambayo Hamisa yuko nayo, na kitu ambacho pengine kinahitajika sasa hivi ni support. Na kama Diamond kwa platform zake, nguvu yake mwenyewe, akaamua kweli ku show love na kumsupport kwa 100%, trust me tutakuwa tunamzungumza Hamisa ambaye atakuwa na biashara kubwa kubwa sana. Nadhani watafikia huko kama mahusiano yao hayatavurugika, yataendelea kuwa bora hivi hivi. Anyway, wana mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.